Tekoma. Huu mmea ina kazi kubwa sana ya. Kama unasumbuliwa na kukosa usingizi, basi tumia huu mmea. Angalia vizuri, tumia huu mmea. Ya, unakosa usingizi kabisa, yaani usingizi inakosekana, eh? Ya, lakini kwa matatizo ya tumbo, matatizo ya tumbo, basi tumia mmea, itakusaidia sana kwa matatizo ya tumbo. Tumbo linauma sana, yaani unapata maumivu ya tumbo. Ni dawa moja nzuri sana ambayo inatuliza tumbo lako. Ya, na maumivu ya viungo, magoti na nini, tumia gome pamoja na majani, ili gome lake ili. Bibi zetu wamekuwa wakitumia sana gome hili. Kama una shida ya mfumo upumuaji, unapumua kwa shida, basi tumia chai yake, itakusaidia sana. Na pia kama una shida ya kwenye eneo la oral health, yani mfumo wa kinywa ina changamoto, basi aidha harufu ama jino halijaimarika vizuri, fizi, tumia chai yake. Ya, kwa hiyo unaweza ukatumia tu nusu glasi kutwa mara mbili, aidha dozi inaweza kaenda siku 7 tu, alafu unastopisha. Usikose comment hapo chini, tuambie wewe unatumia kwa kutibia magonjwa gani? Ya, sisi bibi zetu wametumia miaka mingi sana. Mungu alitupa mimea. Ya, ukisoma Mwanzo 1:28 na 29 itakwambia maneno hayo. Mnaiteje kwa kilugha chenu? Asante. Hii ni ERASTOBE Food Product. Bye bye.